Live kabisa kutoka Tabata Mona Lounge ambako Harmonize anafanya show yake. Nimefanikiwa kukutana na msanii LOMODO ambaye anafanya vizuri sana. Inakuaje mzee?
Uko fresh?
Kwanza nikupe pongezi kubwa sana, ngoma yako ya Sina Ujanja ni bonge la hit.
Shukrani sana, shukrani.
Nataka tufahamu, maana kupitia Instagram account yako tumeona uko karibu sana na Harmonize ama unampost sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Yani niseme ni ushikaji. Unajua kwenye mziki hakuna chuki kwamba wewe anafanya mziki fulani au yuko sehemu fulani kwamba ndio simposti. Na mposti kwa sababu kwanza ni mtu aliyekuwa anani-inspire tokea zamani. Unajua wakati tunatoka, lakini kuna yule unamwona kabisa da jamaa umri hatuachani sana, lakini kwenye game amenitangulia na anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo Harmonize ni katika wasanii ambao nilikuwa nasikiliza kwa sababu first time nilikuwa namsikiliza sana Diamond, lakini Harmonize nimegundua ana kitu fulani ambacho mimi kinanifanya naendelea kumsikiliza. Kwa hiyo swala la kumsupport ni moja ya family tu kwamba mimi nipo karibu na Bonga ambaye ni producer wake na mimi yeye mwenyewe ni Bonga ni producer wa Harmonize. Kwa hiyo ule ukaribu tu, unajua ule ukaribu tu ushikaji na nini, kwa hiyo lazima na support. Akifanya kitu kizuri ninachokipenda lazima nikisupport. Yeah.
Ila tulitegemea utapanda jukwaa la Harmonize kule Nangwanda, sijaona. Ni nini ambacho kinaendelea zaidi?
Kwa sababu kwanza management ziko tofauti. Kwa hiyo mimi nakuwa na majukumu na ana majukumu. Kwa hiyo kwenye ratiba ya yeye kuandaa kule na mimi nilikuwa na ratiba zangu. Kwa hiyo ndio maana leo umeona tuko hapa ni kwa ajili yake na tumekuja kwa ajili yake. Na tuko kundi ukizungumzia gang ya Harmonize gang. Kwa hiyo waliozungumziwa wameingia na maana nilikuwa nao. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni family ni friend. So mwisho wa siku vitu vingine vinaendaga sawa tu.
Tegemee utapanda jukwaani pale na nini?
Fursa nadhani kuna watu wamekuja wameniambia kuhusu kupanda. Kwa hiyo kama itatokea nitapanda. Nadhani itaonekana. Kwa hiyo nitasikilizana nao kwanza kwenye maongezi.
Kupitia Instagram account yako umeposti video ambayo inafuata. Itaachiwa lini ile?
Nadhani tarehe 20 kwa sababu sasa hivi iko pre-order Boomplay. Kwa hiyo tarehe 20 nadhani tutaachia na kazi nitakuwa nimesimama mimi na producer Bonga. Vile vile Bonga mle ameimba. Kwa hiyo pia Bonga atakuwa anafanya mle kitu.
Ni muda mrefu sana tuangia marehemu Ruge atoke. Ni kitu gani ambacho nakikumbuka kikubwa sana kwa Ruge?
Nakumbuka Ruge, kitu cha kwanza ninachokumbuka ni siku moja ameniita akaniambia, dogo una talent. Ilikuwa kwenye fiesta ya mwaka jana. Nadhani ilikuwa kabla ya fiesta, akataka nipande mimi na Nandy kwenye fiesta yake. Lakini kulingana mimi na management yangu na muda ambao mimi nahisi nilikuwa nimetoa nyimbo, sikuona ni muda sahihi wa mimi kupanda jukwaani kwa sababu ukinifuatilia kuanzia nilivyoacha Sina Ujanja mpaka sasa hivi sijawahi kupanda show yoyote. Kwa hiyo ni kwa sababu nilikuwa nataka kwanza nikomae nitengeneze mazingira yangu kwamba nitakapopanda jukwaani lile vibe lionekane kwamba LOMODO kapanda kweli jukwaani. Kwa hiyo alichoniambia ilikuwa ni kupanda jukwaani, lakini ilikuwa hilo. Lakini baadaye alichoniambia tu aliniambia ukiishi kwa nia na ukiwa na mipango hiyo utafika mbali. Ndio kitu ninachokikumbuka.
Inasemekana kwamba ulikuwa kuna upenzi kati ya Nandy na Ruge. Wewe ulikuwa unafahamu hilo?
Upenzi kati ya Ruge na Nandy. Hizo habari mimi nimezisikia mwishoni, zimezungumziwa kwa sababu na Nandy kathibitisha mwishoni, tunakubali, lakini zilikuwa zinasemekana, lakini nilikuwa sina uhakika kwa kipindi kile.
Mashabiki wako wategemee nini 2019?
Mimi kwanza nachokitegemea tu, wakitegemea kwanza ni kazi nzuri. Cha kwanza ni kazi nzuri, ndio kitu cha msingi kwa sababu mimi nimeletwa kwa sababu ya kazi ya kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri. Nadhani kuanzia tarehe 20 wataelewa hiki kitu ninachokizungumza sasa hivi. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Nawapenda.
Asante sana kwa time yako.
Yeah, okay. Yeah.
Sawa.